Naam, naye msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o sasa amefichua yaliyojiri kabla na baada ya kukamatwa na kuwasilishwa kwake mjini Mombasa. Nyakang'o amezungumzia namna alivyosafirishwa na maafisa wa upelelezi kutoka Nairobi hadi Mombasa usiku kucha. Nyakang'o alifanya mahojiano na mwanahabari wetu Sam Gituku.
Actually hata ungetu address.
Okay, fine. Wapatie.
Daktari Margaret Nyakang'o alionekana akiwasilishwa mahakamani mjini Mombasa siku ya Jumanne licha ya taarifa kuenea kuwa alikuwa akielekea kuandikisha taarifa. Nyakang'o ambaye amezungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu anasema amekuwa likizo tangu siku ya Ijumaa wiki iliyopita na kwamba Jumatatu alikuwa akicheza gofu eneo la Karen na kisha kuelekea nyumbani usiku. Alipowasili, Nyakang'o anasema alifahamu kuwa alikuwa akiandamwa na watu waliokuwa kwenye gari moja waliojitambulisha kama maafisa wa polisi. Nyakang'o anasema afisa mmoja alimshauri atafute mavazi ya kujikinga na baridi, asielewe sababu yake. Anasema maafisa hao walimpeleka hadi afisi za CBK katika kitengo cha kupambana na uhalifu wa benki, lakini hakupewa karatasi zozote kuandikisha taarifa. Nyakang'o anasema maafisa hao waliarifu walikuwa wameelekezwa kumwasilisha Mombasa, wakimshauri mmewe kurejea nyumbani. Nyakang'o anasema alisafirishwa hadi Mombasa nyakati za usiku, akiwasili takriban saa 1:30 Jumanne asubuhi na akapelekwa hadi afisi za CBK Mombasa. Anasema maafisa wa DCI kutoka Nairobi waliwakabidhi wenzao wa Mombasa kesi yake, kisha akafikishwa mahakamani kujibu mashtaka. Masaibu ya Nyakang'o yakitokana na utata wa sako moja kwa jina Fountain Enterprise Program au FEP. Nyakang'o akitueleza kwa mapana yaliyojiri mwaka 2019, akikiri kuwa alijaza fomu ya wanachama na akafahamishwa alihitaji kuwekeza angalau shilingi 100,000 ili ahitimu kuwa mwanabodi na kwamba angechaguliwa katika mkutano wa AGM. Nyakang'o anasema mnamo Oktoba mwaka 2019 alipohojiwa kuwa msimamizi wa bajeti na akafaulu, alirejea kwa wasimamizi wa chama cha ushirika kuwafahamisha kuwa angejiondoa. Nyakang'o anasema alikuwa amewaeleza wapelelezi haya yote na wakaonekana kuridhika, sasa akishangaa ni nani anayemtafuta, kwani kati ya orodha ya watu 11 ni yeye pekee amewasilishwa mahakamani Mombasa baada ya safari ya usiku, wanasiasa wakiendelea kutoa kauli zao.
Why now? Did they not have those records at that time? Why is it that now that they are all of a sudden have come up with this issue? So, this is basically just a witch hunt. They want to smear her name so that they get rid of her.
This is similar to what happened to Henry Rotich in the last regime. Hound him out of the office, make it look so big, have him resign. After 5 years, people will forget. Close the file. That is what is happening to Margaret. And it's unfortunate it is happening in our government. We know everybody that is involved in this matter. And that is why we've come out to tell you that the president and the deputy president are not aware. And we know these people. We'll call them out.
Nyakang'o wanakabiliwa na madai ya kupanga njama ya kuiba pesa za wawekezaji kwa kubuni sako isiyo na kibali cha usajili. Sam Gituku, runinga.